Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Watu zaidi ya 1000 wanusurika kifo kule jijini Mwanza. Kabla ya kupa undani wa taarifa hii, mtazamaji wangu, ni kukumbushe kusubscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Zaidi ya watu 1000 wamenusurika kifo kwa kuokolewa. Watu hao wameokolewa kutoka kwenye hatari ya kifo ya mlipuko mkubwa wa moto uliosababishwa na mafuta ya petroli. Inadaiwa nusura vifo hivyo vitokee baada ya stoo ya kuhifadhia mafuta ya petroli kulipuka na kuteketea kwa moto katika kisiwa cha Benz, kata ya Kayenze, wilayani Ilemela, mkoani Mwanza. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza, ACF Elisa Mugisha, alieleza kuwa tukio hilo lilitokea mnamo Agasti 14, 2025 wakati wavuvi walipokuwa wakihamisha mafuta ya petroli kutoka kwenye madumu, jambo lililosababisha cheche za moto na hatimaye mlipuko mkubwa sana, huku eneo hilo likiwa limepumzikia watu wengi sana. Nikimnukuu, chanzo cha tukio hili ni wavuvi walipohamisha mafuta kutoka kwenye madumu na cheche zilizotokea zilipelekea mlipuko wa moto. Katika tukio hili hakukuwa na majeruhi wala vifo na watu 1000 walifanikiwa kuokolewa na wengine kukimbia. Hasara kuu iliyojitokeza ni kuungua kwa stoo ya kuhifadhia mafuta na kuteketea kwa madumu mawili yenye lita 500, kuungua vyombo vya wavuvi na hasara nyingine ndogo ndogo za kawaida. Zimamoto wametoa rai kwa watu wanaotumia petroli kwenye kazi zao kuwa waangalifu, kwani mafuta hayo ni kilipuzi kikubwa, na kama sio umakini mdogo wa watu, basi leo tungetangaza vifo vya watu wengi, alisema ACF Mugisha. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.